Jambo la tano la kufanya ili biashara yako ikue ni waheshimu watu walioizunguka biashara yako. Kumbuka kuwa katika biashara yako kuna watu ambao wameizunguka biashara yako, na mojawapo ya watu ambao wameizunguka biashara yako ni wateja wako. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwaheshimu wateja wako. Kumbuka kuwa kila mmoja na kila mtu anatamani kuheshimiwa. Kwa hiyo pale ambapo unaamua kuitoa heshima yako kwa wale watu waliozunguka biashara yako, utasababisha biashara yako ikue. Kwa hiyo kama kwenye biashara yako una wafanyakazi, basi waheshimu wale wafanyakazi wako. Usiwe ni mtu ambaye unawadharau na kuwasemea maneno mabaya na kuwasemea maneno ambayo hayafai. Kuna tabia mojawapo za mabosi ama tabia mojawapo za watu wanaomiliki biashara, wanapokuwa na mfanyakazi, mfanyakazi anapokuwa amekosea, anaweza akamsema mbele ya watu, anaweza akamsema mbele ya wateja, anaweza akamsema mbele ya yeyote. Kwa hiyo unapofanya kitu cha aina hiyo, mtu huwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo ni vizuri sana kama kuna makosa yamefanyika, ni vizuri sana wakati wateja wameondoka, upo wewe na yeye, mkaongea, mkajenga, basi hapo inakuwa ni rahisi sana kukusikiliza. Lakini pale ambapo utamsema mbele za watu, basi anaweza akajisikia vibaya, anaweza akabaki nacho moyo. Lakini pia kuna wakati mwingine anaweza akakujibu na wewe vibaya, mwisho wa siku ikatokea shida na mambo yakavurugika. Lakini pia waheshimu wateja wako. Kumbuka kuwa biashara yako bila wateja haiwezi kusogea mbele. Kwa hiyo watu ambao unapaswa kuheshimu ni wateja. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa unawaheshimu na wao watakuheshimu, watajisikia vizuri na watajisikia raha. Kumbuka kuwa mteja ni mtu mojawapo mwenye uwezo wa kuitangaza biashara yako. Kuna watu wengine wanafanya biashara, lakini kuna wakati mwingine mtu anakuja na rafiki yake anamleta katika biashara yako, na yule rafiki yake anamleta rafiki yake, wanakuja kwenye biashara. Kwa hiyo unapokuwa unawaheshimu wateja, basi watajisikia raha na wao watakutangazia biashara vizuri na watasababisha kuwaleta watu waje katika biashara yako. Watu watatu wa kuwaheshimu, waheshimu wale watu wanaokuuzia mali. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unawauzia mali, kwa hiyo mali hata kama itaadimika bado wataihifadhi, watakuletea wewe kwa sababu tu ya hiyo tabia uliyokuwa nayo. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unawadharau wale watu wanaokuuzia mali, basi kuna wakati ambao bidhaa zikiadimika wanaweza sikupatia wewe, wataenda kuwapatia wale watu wanaoheshimu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwaheshimu wale watu wanaokuuzia mali. Kuna wakati mwingine bidhaa inaweza ikawa imeshuka bei, lakini kwa sababu ya unyenyekevu wako ama kwa sababu ya heshima ulionayo ama kuheshimiana mliko nako kati ya wewe na anayekuuzia mali. Kwa hiyo bei itakaposhuka, basi atakupa taarifa na atakwambia, na atakapokuambia basi utajikuta kila siku na kila wakati biashara yako inakuwa kila muda. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa na uwezo wa kuongea naye vizuri ama unamheshimu yule anayekuuzia mali. Kwa hiyo siku ya leo nasema hivi, kitu kikubwa ambacho unapaswa kukielewa na kukitambua ni kuwa waheshimu wale watu walioizunguka biashara yako wote.